E bwana, rafiki yangu Nahoda, kwanza napenda kuchukua fursa hii kwa kutanguliza samahani kwa ajili ya kuona ugeni ambao usiotarajia. Unajua sikuweza kukuambia kabla kama hapo zamani nilikuwa niko na mwanamke ninaishi naye, lakini kutokana na sitofahamu iliweza kutokezea tukaweza kutengana kidogo. Kwa hiyo huyu ni mgeni wetu ambaye tutaweza kuishi naye hapa nyumbani kwetu. Jina lake anaitwa Sada. Yes, tutakuwa naye hapa nyumbani kwetu.
Isa, hujachelewa, mimi ni rafiki yako. Shemegi, karibu. Hapa ndo nyumbani tunapokaa, hapa ndipo tulipopanga. Huyu ni rafiki yangu Bwana Isa na mimi ndo Bwana Nahoda. Unapomuona huyo ujue umeniona mimi. Kwa hiyo hapa mimi nikwambie karibu, ni pako. Japo kalichelewa kunitambulisha lakini karibu. Afu umejua kuchagua baba. Yaani sikumalizi mwanangu.
Nahoda, acha mambo yako. Mpenzi wangu Sada, karibu.
Shemegi.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Nahoda. Tutakuwa naye hapa nyumbani, tutashirika naye kwa shughuli zote ambazo tutajumuisha hapo.
Asante. Asante sana.
Sawa, karibu tena. Na uzuri ameshakutambulisha kwamba mimi ni rafiki yake na tunafanya kazi pamoja. Tukitoka hapa shemu asubuhi, sisi kurudi ni jioni, lakini sasa hivi naona mwenzangu itakuwa ananikimbia kimbia huyu. Itakuwa ananikimbia kimbia huyu, atapita huku mimi nitapita huku, lakini hapa haribiki kitu kwa sababu chombo kimenyoka. Bwana Isa, hongera bwana.
Sawa.
Sasa niacha kwanza niingie ndani, wewe endelea na shemegi, tutasomana.
Basi sawa, hilo sichelewe sana kwa sababu unajua tena.
Asichelewi, sichelewi, dakika kadhaa tu.
Haya, sawa.
Karibu bwana.
Haya, asante.
Hapa ni pako. Jiachie.
Mpenzi wangu. Kwa hiyo basi ndio hivyo. Karibu sana. Jisikie uhuru na hapa ni nyumbani kwako kwanza sasa mpenzi wangu.
Sawa, mimi nimekaribia. Asante sana kwa kunikaribisha tena.
Mzee Karonga. Mzee Karonga ni wewe?
Ukisikia mwingine photocopy wewe.
Mzee Karonga. Wewe Mzee Karonga ni wa kunifanyia mie hivi?
Kitu gani sasa nimefanya kitu gani? Hebu niambie uzuri.
Kitu gani hukijui? Wewe ni wa kutembea na mwanangu Chala binti yangu. Umemchukua toka mdogo, si mwanao yule?
Sikiliza sasa nikwambie. Hicho kitu una ushahidi nacho au una uhakika ndio kuongea maswala? Sijawahi kukuvunjia heshima, lakini kwa hilo
Mzee Karonga, kama heshima na ivunjike. Mie kwa hivyo hata siwezi kukubali. Wewe unanizinia mwanangu. Kuanzia leo mie sina udugu na wewe.
Freshi kwema. Unajua nimekumisi sana. Ndio, yeye nimekaa nimetamani tu kusikia sauti yako. Basi ndio hivyo. Mimi nilikuwa nakusalimia tu. Sawa, asante. Asante, nakupenda pia. Ah, Zuleha, vipi?
Oh. Kwema za siku.
Nzuri za huko? Za kututupa.
Safi. Poa tu shoga yangu.
Unaenda wapi huko?
Shoga yangu naenda zangu nyumbani.
Za kututupa, naona siku nyingi shoga yangu ulikuwa hupo.
Shoga yangu. Na mzazi wangu alikuwa anaumwa taabani. Lakini sasa hivi afadhali kidogo, ndio maana ukaniona hivi ninarudi.
Hajambo lakini.
Sasa hivi afadhali hivyo hivyo.
Haya, si tupo hapa.
Haya, vipi lakini mambo?
Shoga yangu. Yaani kipindi chote ulichokuwa hupo hapa. Unajua umepita na mengi?
Usiniambie.
Yaani mengi yamekupita. Lakini sasa hivi niko kwenye biashara. Nifuate nyumbani jioni.
Shoga yangu, mapema nakuja.
Basi haya, karibu. Haya.
sasa naona nataka kunivunjia heshima. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja, lakini sasa naona nataka nikuvunjie heshima. Ushanielewa eh? Hizo rabsha zako huko huko, kichaa chako wewe ndo akili zangu mimi.
Sasa nakwambia Mzee Karonga, wewe kama una ushirikina na uchawi waruka kwa ungu, na ndio maana ukayafanya yote. Chala ni binti yako.
Chala ni mwanao, mwanangu mimi ni mwanao. Huoni kama ni sawa sawa na ulionifanyia mimi dadako? Kwa hiyo sasa hivi nitaingia kwenye sheria. Tukijaliwa na Mungu kwa hili siwezi kulivumilia.
Sister, nasema hivi, nataka uende kwa sheha, uende polisi, uende kwa mjumbe mpaka ufike mahakamani. Huwezi kunishughulisha mimi kwa swala hili.
Hili sitokubaliana nalo Mzee Karonga hata siku moja, kwa unyama ulionifanyia mie kama si dadako. Na mie kuanzia leo basi udugu tunafuta. Sina udada na wewe wala sina udugu na wewe. Kivyako vyako, ukifa, ukigonjwa, ukifanyaje, weye peke yako na mie peke yangu na watoto wangu. Wewe unanidhalilisha mwanangu mpaka inafika mwanangu kutaka kumuoa. Kama segere utacheza segere, tutalicheza wote mwaka huu. Na mie siondoki na nitakuwa mitaa hii hii na kusubiria wewe na nikuchukulie hatua za kisheria.
Kama ni sahani moja, kama ni sahani mbili, tutakula shirika. Na wewe kama waanze kucheza segere tulicheze au nianze kukunja shuka hapa?
Wewe hata kama utavua na bukta, tutacheza segere pamoja. Karonga, kwa heri, wala sitaki kukusikia lolote.
Nenda, nenda, nenda.
Uhai wangu na umauti wangu.
Na wale wako uje tena hapa katika nyumba yangu. Utie tena maguu hapa ndo najua mimi ni nani.
Alama. Za asubuhi. Kwema, shikamoo. Ah, mama, Isam nimempata. Ila kiukweli mazingira anayoishi sio mazuri. Sio mazuri kabisa, yani hayafai hata kuishi binadamu. Ah, mama, kweli ninachokwambia mazingira sio mazuri. Yaani hapa nina mpango wa kufanya chochote niondoke naye. Ingawa nimemkuta na rafiki yake, ila nitakaa naye nimfahamishe ili tuweze kuondoka. Ni bora yale mazingira ya mwanzo kama ya sasa hivi. Sawa. Isam, umepatwa na nini? Maisha gani haya unaoishi? Ina maana kuachana kwetu ndio umekufanya uishi hivi?
Kweli ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja, kunizinia mwanangu hata siku moja. Dada, kwa hilo hata usiniombe, uniache tu, sikubaliani nalo. Lazima sheria ichukue mkondo wake tukijaliwa. Anajifanya kwa sababu yeye anaruka kwa ungo, basi tutaona mara hii ungo na sheria bora nini, zitakuwa mbele. Siwezi, siwezi dada, niache. Ndio, acha uvunjike udugu, na uvunjike tu, kwani ukivunjika itakuwa nini? Sijali kwa hilo. Subiri dada.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, za kutwa.
Nzuri, salama.
Salama tu alhamdulillah.
Ah, unasemaje?
Samahani kidogo mama, nilikuwa nina shida ya simu kidogo, nataka kumuuliza mzee.
Simu?
Ndio.
Eh? We kijana mzima kosa simu?
Ndio mama.
Yaani kote huko kuona kumwazima simu unakuja kuniazima mimi. Mbona unanitisha lakini sura yako?
Kuwa sikuwa free mama. Usio na wasiwasi wote. Nilikuwa nataka niulize tu mzee kwa sababu kaniagiza nije nimwone mtu lakini sikumkuta.
We nani?
Mie naitwa Hamza.
Hamza. Umetoka wapi? Maana naona sijakuona, nimekuona ona tu.
Natoka hapo mtaa wa pili hapo.
Haya. Ila simu yangu haina salio la kutosha. Uzungumze kidogo tu. Sawa?
Sawa, sawa. Halo? Hey baba. Ni mimi. Nimefika lakini naona sijamkuta. Nakuja. Eh? Ndio. Eh. Ndio, ndio. Sawa, ndio.
Kijana wadogo we, yule kijana kaendea wapi? Kijana dogo, mtume Mungu wangu we, simu yangu, simu yangu jamani, mi hapa mjini nitafanyaje? Nitafanyaje matatizo nilionayo? Nitamwazima nani simu jamani? Nitapigwa simu, nitapata wapi mimi mawasiliano nyumbani? Wewe Mungu wangu jamani, dogo dogo, kijana kaenda wapi? Kijana,
Naam mama. Wa alaykum salam, vipi hali?
salamu alaikum. Salama.
Kwema.
Wema.
Naam.
Mwanangu, wewe mwenyeji hapa?
Ndio, mimi mwenyeji mtaa huu.
Mwenyeji hapa?
Ndio.
Mimi ni mgeni. Kuna kijana aitwa Hamza, sijui unamfahamu? Akaa hapo mtaa wa pili.
Anaitwa Hamza. Hamza kwa mitaa hii miwili hapa hapana mtu anaitwa Hamza, wala simjui mamangu.
Umfahamu?
Ndio. Kwani kuna nini mama?
Ah, mwanangu, nina changamoto kidogo. Mimi kwanza hapa ni mgeni mwanangu.
Ndio.
Kisha nina matatizo. Kijana alinitapeli simu yangu. Mwanangu alikuwa naongea na simu, akaniazima, anasema anataka kuongea na babake. Nikamwazima mwanangu. Nilipomwazima akanitapeli, akaniibia, akaondoka nayo moja kwa moja mwanangu. Na aitwa Hamza.
Na jina alikwambia anaitwa Hamza. Yukoje muonekano wake labda?
Mwanangu, yule kijana yuko kama weye, lakini yeye ni mwekundu mwekundu kama shombe shombe hivi kidogo.
Kwa jina la Hamza hapana simjui mama yangu.
Mwanangu, chonde chonde, nisaidie mwanangu, maana mie ni mgeni, sijui pa kuendea, namba za simu zote zimo humo, kila kitu changu mwanangu kanimalizia. Naomba mwanangu nisaidie.
Sawa, nitajitahidi. Nitaulizia vijana kama kuna mtu ambaye anamjua. Alafu sasa nikishampata mfano kama nitampata nitakupata wapi mama?
Mwanangu, mimi utanipata mtaa wa tatu hapo kwa mzee Chande. Nimekodi na ishu kidogo ninayofuatilia.
Na hiyo simu yako ni aina gani?
Mwanangu, simu yangu ni Samsung Galaxy kubwa ya tachi.
Basi sawa, hakuna shida. Nitakusaidia sawa.
Mwanangu, chonde chonde, naomba mwanangu unisaidie, kwa sababu mimi hapa ni mgeni, sina msaada wowote wala sina mtu wa kunisaidia mwanangu, na kila kitu mwanangu kimo humu kwenye simu yangu.
Usijali mama, usijali mama. Sawa, sawa, usijali mama, usijali. Ondoa pressure, usijali. Nitaifanyia kazi inshallah.
Asante mwanangu, insha Allah.
Basi haya, baadaye kwanza naelekea huko.
Haya shoga yangu, hapa nimekuja. Nataka unipe huo ubuyu wote nilouacha shoga yangu.
Shoga yangu, mimi na mambo haya mawili nataka nikwambie.
Mawili.
Kwanza, kama ulivyopita pale asubuhi, mimi nimefungua biashara yangu nauza uji pale, mwenyewe jipatie riziki. Umenifahamu? Katika kuuza kwangu ikawa biashara inatoka vizuri, lakini pesa haionekani,
Na uji wote unaisha.
uji wote unamaliza. Nikakaa na kakaangu mundani tukashauriana, akanambia, akanishauri niende kwa mtaalamu. Nilipofika kwa mtaalamu akanambia, wewe unasumbuliwa na chuma ulete. Akanipa dawa nikatumia. Baada ya siku mbili alikuja mzee Karonga kununua visheti. Mama we, ile anataka kuondoka, miguu minne kaganda pale pale.
Yule mzee.
Yule mzee Karonga unamjua, na kibaya, mpaka nimemaliza biashara yupo pale pale. Nimekwenda kumguntua mwenyewe, ndo kagutuka kama hapa niko kwenye biashara ya watu.
Shoga yangu kwa hilo siliamini. Haya, nipe la pili. Hilo tuachane nalo, atajijua mwenyewe.
La pili ndo uzuri zaidi kuliko hata hili.
Niambie.
Mwenzio si nimepata mchumba.
We.
Tena mchumba yenyewe anafanya kazi ofisi ya rais. Tena sio wachumba hawa mitaani okota okota, hawaeleweki. Yaani tafrani tafrani. Yaani mwanamume ukimuona unajua kama ni mwanamume, ukimwangalia tu kwanza.
Basi shoga yangu mchumba huyo ndo mchumba shoga yangu. Shoga yangu huyo umhengehenge. Umng'ang'anie huyo shoga yangu.
Shoga yangu huyo usimnyime kitu. Wajua tena shoga yangu watu wanavyoitaka nafasi kama hiyo. Kwa hiyo huyo umuhengehenge shoga yangu.
Unafikiri mimi naichezea nafasi ile kuuza uji? Nimeichoka shoga yangu. Maisha nimeachoka. Mambo ya kuamka alfajiri kila siku kupika visheti na madishi ya uji yashanichosha.
Ndio hapo sasa shoga yangu.
Nataka kubadilisha maisha yangu. Hapa muda wowote, wakati wowote nakuja kukualika harusi na kwenda kukaa mjini.
Haya shoga yangu, mimi nataka niende zangu maana nina ahadi na mtu. Saa 11 sitaki hata nifike hapa, nina ahadi na mtu. Wajua tena mambo yetu.
Najua.
Lakini shoga yangu kuhusu ule mzee siliamini. Lakini haya.
We kama huamini utaona, si upo hapa mtaani?
Nitajua. Nipo shoga yangu, haya naenda zangu maana nina ahadi na mtu shoga yangu.
Basi karibu.
Wajua tena mambo yetu. Haya poa, baadaye.
Wasalimie huko.
Haya.
Vipi, una tatizo gani?
Nani? Mie?
Wewe sina kuuliza.
Sina tatizo lolote mzee wangu.
Mbona kama una wasiwasi wasiwasi hivi?
Sina wasiwasi.
Unaenda wapi?
Huku naenda kwa shoga yangu pale.
Shoga yako sio? Ah.
Swahilini mtani kwetu, nakuja unacheka unarudi unalia. Ah, Swahilini mtani kwetu, vibaka ni wengi mtani wamejazia. Noma noma noma, Swahilini noma, kukutafutaji mtani ndo kila kona. Noma noma noma, noma noma noma, wale vimtaani wamejaa mbona noma. Na watu kutembea na keza watu kawaida. Swahilini kumejaa nyingi shida, shiriki na kufuatiliana mbona kawaida. Kijifanya una mdomo utafanywa chiba. Hivi ndo vituko vya Uswahilini vimejaa kara. Kijifanya mjuaji Uswahilini tapigwa kitu kizito utashangaa. Ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo Uswahilini, ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo Uswahilini.